IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa IBN BATUTA TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika matangazo haya kutoka hapa katika nchi hii ya Saudi Arabia, katika mji huu wa Maka, mji maalum kabisa kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya Umra na Hija. Ni mwaka 1445 Hijiria, sawa na mwaka 2024. Ni mwaka ambao tunakutana rasmi kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika mji huu. Hii ni IBN BATUTA TV na moja kwa moja sasa tayari hapa tuko katika hoteli ya Best Western, hoteli ambayo tulikuwa tukiitangaza mara kwa mara kwamba ndio hoteli ambayo tutafikiza ama watafikia mahujaji wetu kwa ajili ya tayari kutekeleza ibada ya hija katika tarehe zake maalum. Mimi ni Hamis Tembo, nyuma ya kamera ni ndugu yangu Abedi Ligei. Tutakuwa katika mji wa Maka kukuletea kila hatua ya namna gani basi mahujaji watakuwa wanaelekea katika kila hatua, kila eneo kwa ajili ya kutimiza lengo la kuja katika mji huu. Nyuma yangu ni basi ambalo limewabeba mahujaji kutoka nchini Tanzania, ni mahujaji hawa wa IBN BATUTA Tours Limited. Hivyo basi punde mara baada ya utekelezaji wa majukumu muhimu, majukumu ya kuvishwa beji maalumu ambayo inakutambua sasa kwamba wewe ni hujaji ambaye unatambulika katika nchi hii. Zoezi hili linafanyika hapa. Hapa haruhusiwi yoyote kuteremka mpaka awe amevaa beji hii ambayo ina taarifa muhimu ya kampuni iliyokuleta, hoteli unayokaa na nini hasa iliyokuleta katika mji huu. Kwa hiyo baada ya utaratibu huu, mahujaji watateremka kuingia katika hoteli ya Best Western, moja kati ya hoteli nzuri kabisa ambayo wanafikia mahujaji wetu. Hivyo basi baada hapa watapokelewa kwa bashasha na maua kama utakavyojionea. Kisha baada hapa wataingia katika vyumba vyao na kukaa na kutulia tayari kwa ajili ya harakati mbalimbali za kuendea ibada ya Umra. Mimi ni Hamis Tembo, karibu sana, tusubiri utaratibu utakapokuwa umekamilika.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،
Naam, mtazamaji, alhamdulillah, hawa ni mahujaji wa IBN BATUTA Tours Limited wakiingia rasmi katika hoteli hii ya Best Western hapa barabara ya Jihad. Karibuni sana, karibuni sana. Karibu, pita huku. Darian, pita huku. Mami, karibu kahawa. Karibuni sana wageni wetu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Karibu sana, karibu sana. Mtazamaji, wageni hawa wa Allah tabaraka wa taala wamefika katika mji huu tayari kwa ajili ya utekelezaji wa kufanya maandalizi kwanza ya ibada ya Umra. Baada ya ibada ya Umra kadhalika watakuwa ni wenye kutekeleza ibada nyingine mbalimbali mpaka tarehe maalum zitakapokuwa zimeingia hija. Kama unavyojionea mahujaji hawa wakiwa wana furaha na bashasha. Karibuni sana, karibuni sana. Naam, wakiwa wameingia katika miji hii, katika mji huu wa Maka, mji mtukufu mashallah. Dada yetu Rehana tunamuona hapa, ambaye kwa hakika ndiye ambaye amefanya yote haya mpaka leo mahujaji wanafika katika mji huu kupitia ndege yake ile ya Saudia Airline. Karibu sana, asante sana.
Naam, mtazamaji, kama unavyojionea hapa katika mji huu ama katika hoteli hii ya Maka, mahujaji wetu wamefika na kupokelewa kwa kupewa maua, mama zetu wakiwa wamependeza kabisa, wakipewa tende, wakikaribishwa katika mji huu ili kuonyesha ni namna gani tumewasubiri kwa hamu, tumewasubiri kwa muda mrefu na wako tayari kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya hija mwaka huu 1445 Hijiria. Naam, safari kwa hakika ni ndefu kutoka nchini Tanzania mpaka kufika hapa. Basi kwa hakika ni muda wa wao kuingia na kupumzika na kuweza kusubiri taratibu za hapa na pale ambazo zitatuwezesha kuwapokea na kuwapatia utaratibu. Na kimsingi ni kwamba uongozi unaoona wa Best Western umekaa hapa, umetulia, yani kila kitu kiko vizuri kabisa, wakiwa tayari kuhakikisha wageni. Aywa, aylat kalam. Tafadhali. Hayakallah.
مرحبا بكم.
Aywa.
نرحب بحجاج تنزانيا في شركة ابن بطوطة.
Tanzania, Ibn Batuta. Aywa.
نفخر بهم، ناس طيبون، ونحييهم في فندق بيست ويسترن بأجيال، وإن شاء الله حجا مبرور وسعيا مشكور بإذن الله.
Alhamdulillah. Shukran habibi, shukran wa iyyakum wa iyyakum wa iyyakum Allah.
حياكم الله.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba hawa ni mahujaji, mama zetu, karibuni sana. Za safari, karibuni sana, karibuni sana, upate maua, upate zawadi, upate maji hapo. Wa alaikum salam, karibu sana mamangu, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Naam, wa alaikum salam mama, karibu sana, karibu sana. Poleni kwa safari, hongereni, hongereni kwa kufika, mashallah, alhamdulillah, tunafurahi kuwaona. Karibuni sana. Naam. Naam, basi mtazamaji wa Ibn Batuta TV, mara baada ya mahujaji hawa kufika, labda pengine tufanye mazungumzo kiasi na Sheikh Haruna Kapama. Sheikh Haruna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nikupe hongera kwa safari hii na kuliongoza kundi hili kubwa ambalo kimsingi umelifikisha hapa Maka. Pengine kuna lolote la kuzungumza kama kulikuwa na changamoto ya safari na nini unawaambia baada ya kufika katika mji huu?
Kwa kweli hakika tunamshukuru Allah mtukufu ambaye ametuwezesha kusafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania asubuhi ya leo mpaka Jidda, na Jidda tumefika hapa. Changamoto kwenye safari za kiibada ni vitu vya kawaida, lakini sisi tunasema Allah mtukufu ametufanyia wepesi sana, kwa sababu zama za nyuma walitumia muda mrefu sana kufika hapa. Sisi tumefika kwa uwepesi, tumepata mapokezi mazuri, na kila mmoja katika sisi ana shauku ya kwenda kutekeleza ibada yake, tawafu na sa'i yake inshallah katika usiku wa leo. Tunamwomba Allah mtukufu akubali tawafu zetu, akubali sa'i zetu na azikubali ibada zetu.
Amin.
Lakini kama ilivyo ada kwetu sisi daiman wa abadan, tunawanasihi mahujaji wetu kuhakikisha wanajiombea dua njema wenyewe, wanawaombea watoto wao, ndugu zao wa karibu, lakini pia wanaiombea amani nchi yetu ya Tanzania. Na tunawaambia muda wote wasisahau, hata leo nimewaambia sana kwenye basi, wasisahau kumwombea kheri na baraka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Allah amwafikishe awe ni mwenye kuwatendea Watanzania yenye kheri na wao, na amwepushe asiwatendee Watanzania yenye shari na wao, amkinge na kila shari, amwepushe na maadui wote waliomzunguruka. Lakini pia amwafikishe Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, kadhalika naye ni ndugu yetu, ni miongoni mwa viongozi walio katika nchi yetu. Kiukweli tuna fahari kuwa tuna ndugu zetu ambao wanaongoza, alhamdulillah, na Allah awakinge na kila shari. Tunaamini kupitia ibada yetu hii basi kila jambo la kheri litakuwa lenye kupatikana na Allah atajalia kabuli inshallah.
Asante. Pengine katika safari hii yameambatana makundi ya taasisi gani na gani, Sheikh Kapama?
Alhamdulillah, katika safari hii top wetu sisi ni Ibn Batuta ambaye yeye ndiye anayeratibu kila kitu, lakini ndani yake wako Peace Travel, lakini pia wako Jof. Tulikuwa na Jamarati, tulikuwa na Bakwata, tulikuwa na I Travel, lakini pia tulikuwa na taasisi ya Manasik. Alhamdulillah, tumekuwa pia na taasisi ya Bafaqi. Wote hawa alhamdulillah tumekuwa pamoja na tunamshukuru Allah kwamba kutokea Dar es Salaam katika kipindi cha kucheki tumesimamia pasina ubaguzi. Sisi tunawahudumia mahujaji wa nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kuangalia taasisi, bali tu mazingira ya ibada zao.
Asante Sheikh Haruna Jumanne. Hapa tulipo mbele yetu naomba tuelekee, ni kwamba tumefika kwenye hoteli ambayo huwa kabla mahujaji hawajatoka hapa wanatakiwa kuangalia mji ulivyo, yani kwamba sasa hivi kinachoonekana kwenye skrini ni vile Maka ama pale kwenye Al-Kaaba palivyo.
Naam.
Kwa uzoefu wako na mahujaji hawa wako mbele yako, unawaeleza hii hali inafaa kwenda wakati huu ama tusubiri kidogo?
Kwa hakika hali hii kwa sasa hivi haifai, tutasubiria mpaka baada salati isha ala tur, na tunaenda muda huo kwa sababu baada ya isha hakuna kipindi cha ibada kilicho karibu isipokuwa alfajiri. Tunaamini masaa 4 mpaka 5 tutakuwa tumemaliza tawafu yetu na saa yetu, na Allah inshallah atatufanyia wepesi.
Asante mtazamaji. Moja kati ya faida kubwa tunayoipata kwenye hoteli hii ni kwamba ukitoka chumbani unaangalia hali ilivyo live mubasharatan, kwamba je, naweza kutoka sasa hivi kwenda au la. Kwa hiyo hii ni moja kati ya faida ambayo tunaipata katika hoteli hii. Basi nikutakia kila la heri katika kuendelea mwendelezo wa yale ambayo tunakuletea kutoka hapa Makkah al-Mukarrama katika ibada hii ya hija ambayo tayari mahujaji wamekwisha hudhuria na tayari kusubiri tarehe maalum katika kuingia katika viwanja vya Mina na Arafa kwa ajili ya kutekeleza lile ambalo limetuleta katika mji huu. Mimi ni Hamis Tembo na hii ni Ibn Batuta TV. Asante.
Vijana.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.